Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has E bwana, hatimaye Chibu Dangote pamoja na Tanasha Donna wameposti video ambazo zinaonesha namna ambavyo maandalizi yameanza ya kuweza kumpokea mtoto wao ambaye ni mtoto pendwa. Kwa mara ya kwanza Tanasha Donna akawa amejipatia mtoto na yeye kwenye maisha yake. Lakini pia Chibu Dangote ameweka bajeti rasmi na ameweza pia kutengeneza video ambayo inaonyesha kiasi hicho cha fedha ambacho kinaenda kwa ajili ya maandalizi ya huyo mtoto, na wote kwa pamoja waanze kuenjoy maisha ya kuwa sehemu ya familia moja. Has Billion, nimeipata hii story kamili, nikasema inabidi nikusogezee karibu na masikio yako ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea pia moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HB TV. Lakini ikiwa ndo kwanza umepata airtime ya kututembelea hapa ndani ya HB TV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja and be has billion. Nitahakikisha hakuna story ambayo itakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili namna ambavyo imejitokeza, and this is how we begin. Wakati penzi la Tanasha Donna pamoja na Chibu Dangote likiwa limechipuka, ama swala mengine mengi zaidi ya maandalizi ya mtoto wao ndo jambo pekee ambalo limepewa kipaumbele right now. Unaambiwa tokea kipindi ambapo Chibu Dangote pamoja na Tanasha Donna walipokuwa wameenda kwenye moja kati ya maandalizi fulani hivi, sherehe fulani hivi ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi zawadi na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na mtoto vinatolewa. Na by the way, kama ufahamu ni kwamba kuna baby shower fulani ceremony ambayo ilitengenezwa na Wasafi, wakawa wameagizana kuhakikisha kila mmoja anavaa mavazi ambayo yalikuwa ni white part. Kuna baadhi ya vitu pia ambavyo vilijitokeza, watu wakavishwa nepi bwana. Unaambiwa karibia watu wote wa Wasafi siku ile walikuwa wametinga nepi kwa namna moja ama nyingine, na ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo zilikuwa zinamfanya mtu ambaye alikuwa amehudhuria kuweza kuenjoy kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Bili House Billion, nimeipata story kamili kwenye Insta story ya Chibu Dangote, ikanibidi kusogezee ili uweze ufahamu ni kwa namna gani ambavyo maandalizi yanaendelea na ni wapi pia umeweza kufikia, ili kuhakikisha kwamba everything in plan is going to be implemented. Na hii ndo video ambayo inaonyesha Chibu Dangote akiwa anahesabu pesa. Video fulani hivi ambayo imeshapita, lakini ni moja kati ya video ambazo zina reflect namna ambavyo anavyojua kuitumia pesa kwenye kutengeneza furaha ya mtu fulani hivi, yani ya mtu ambaye anakuwa amependa. By the way, kama ufahamu pia ni kwamba hii ni video bwana, ilichukuliwa kipindi fulani hivi ambacho kimeshapita na ni miezi kadhaa fulani ambavyo imeshapita pia, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa amepanga budget kwa ajili ya Wasafi Festival Mwanza, yeye pamoja na Tanasha Donna wakiwa ni watu pekee ambao walikuwa wameingia kwenye penzi ambalo ndo kwanza lilikuwa limeanza. Kipindi kile ndo kipindi pekee ambacho tulipata hii video na Bilhaz Video, nikanibidi pia niweze kukusogezea ili uweze kuangalia zote. Hii hapa ambayo ni ya zamani, lakini pia nakusogezea video nyingine ambayo ni video mpya ya bajeti mpya ya mtoto wao pendwa kati yake yeye pamoja na mrembo Tanasha Donna.
Bwana, imani yangu ni kwamba umecheki namna ambavyo walitengeneza hii video na kuna baadhi ya vitu ambavyo ume learn from that, right? Oh yeah. Sasa tucheki video nyingine ambayo ndo ameiposti sasa kwenye Insta story right now inayoonyesha budget ya mtoto wao ambaye bado hajazaliwa. By the way, ni moja kati ya mategemeo mazuri ya kwamba wanaenda kumpata very soon mwezi huu wa 10, iwapo kama Mungu atajalia, kwa sababu tayari miezi 9 imeshatimia kwa mjibu wa maneno ambayo wamekuwa wakiyaongea kwenye mitandao ya kijamii. Na video yenyewe kamili ndo hii ambayo sasa unaweza kuanza kuiona right now like this way. Oh yeah, hiyo ni video ambayo inamuonesha Chibu Dangote akiwa anashuti baadhi ya sehemu ambazo zinaonesha pesa ambazo anazo, pesa ambazo inasemekana ni kwa ajili ya budget ya mtoto wao ambaye ni mtoto mtarajiwa wanategemea kumpata kuanzia muda na dakika kama hii ambayo tunaongea sisi. So at any time anaweza akawa amepatikana. Lakini pia kama itoshi, kuna video nyingine pia ambayo inamuonesha Tanasha Donna akiwa anapanga panga baadhi ya vitu ambavyo ameshavinunua kwa ajili ya mtoto wao wa kiume anayekuja. Da, teknolojia sometimes waga ni kitu kizuri sana. Yaani unafahamu mwanao hata kama bado wakati haujafika. Tofauti na zamani, unaweza ukajikuta umetumia gharama kwa kitu ambacho sicho. Unaandaza Mwajuma, mwisho siku anaingia Hamisi. Unajua something different. Lakini kwa sasa hivi unaambiwa teknolojia imesimplify mambo, watu wanafahamu ni nani ambaye anaenda kuwa mwanao. Yaani wanajipanga kabisa kwa ajili ya promotion ya huyo mtoto ambaye wanakuwa wanatarajia kumpata like that way. Ebane, unaambiwa pia iwapo kama huyu mtoto atapatikana basi atakuwa ni superstar, huenda kawa ni superstar number 1. Na moja kati ya sababu za msingi ambazo zinaweza zikamfanya mtoto awe superstar number 1 kama Chibu Dangote ataweza kumwasha Tanasha, hiyo ni condition number 1. Yani ili aweze kuwa mtoto star maarufu zaidi Tanzania, inabidi waishi pamoja milele zaidi, kwa sababu iwapo akiachana atashuka viwango kama alivyoshuka mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan, lakini pia kama ambavyo aliweza kushuka mtoto wa Zari pamoja na Chibu Dangote, japo kwa sasa hivi ndo mtoto pekee ambaye anaongoza kwa kuwa na followers wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram.
You want to read Oh, can you run? Let me see this one. Okay.
Once upon a time, there was ants in the garden. The planet. Then the like spectators. They don't like everything. What you do, what you're wrong. Your wrong is so bad.
Of course, na hapa ninamzungumzia mrembo mmoja tu ambaye ndo mtoto pekee wa kike kwa upande wa Zari the Boss Lady, na ndo mtoto pia pekee wa kike kwa upande wa Chibu Dangote. Tunamzungumzia Princess Tiffah akiwa na followers wapatao 2,200,000 na ushei. Ni vile huwezi kutazama nje ya hapo, lakini akaunti yake mama zaidi inaonyesha kuwa ana followers wapatao 2.2M, yani mpaka ma celebrity nchini Tanzania wote chari, hakuna mwenye uwezo wa kuweza kujilinganisha na yeye iwapo kama yeye hajafikisha hao idadi ya followers ambao anao mtoto wa Chibu Dangote. Sasa unaambiwa pia kwa upande wa mtoto wa Tanasha Donna, huyu anaweza kaja kwa spidi kubwa zaidi, na miongoni mwa sababu ambazo zinasema inawezekana ni hizi zifuatazo. Kwa kwanza kabisa, Chibu Dangote ataanza kumriposti kwenye ukurasa wake wa Instagram Kama ambavyo alikuwa anafanya kwa watoto zake wote ambao wamepita. Kwa mfano, kwa upande wa Princess Tiffah alikuwa anamriposti kipindi ambapo alikuwa na sherehe, kwa mfano birthday, na alikuwa pia anamriposti kipindi ambapo alikuwa amepata jambo fulani na kusababisha watu wote zaidi ya milioni 7 ambao wamemfollow kwenye akaunti yake mama zaidi ile kubwa ya Instagram kuweza kwenda moja kwa moja mpaka kwenye akaunti ya huyo mtoto ambaye ilikuwa bado ni ndogo mno. Namzungumzia Princess Tiffah. Kama itoshi pia kwa Nillan, it is the same pia. Chibu Dangote amekuwa akiriposti zaidi pia kipindi ambacho Nillan anakuwa anasherehekea sikukuu ya siku kumbukizi ya kuzaliwa, na huwa anaonekana na watu wengi, na at the end pia wanajikuta akiwa amemfollow kwa spidi kubwa zaidi kuliko kawaida. Kwa upande pia wa Dylan, it is the same, kama ambavyo anamwitaga Lion, yani simba mdogo ambaye anategemewa kwa upande wa familia ya Chibu Dangote. So Tanasha Donna na yeye itakuwa ni the same automatically. Iwapo kama ataendelea kukaa na yeye, ni lazima kila birthday atakuwa reposted, lakini pia ni lazima kwenye mambo mengine, kwa mfano wanapokuwa wanapata moja kati ya matangazo ambayo yanahitaji mtoto apostiwe, basi watakuwa wanamdirect mtu yeyote anayetembelea kwenye peji zao za mitandao ya kijamii zaidi. Lakini pia kama itoshi, watakuwa wanafanya free promotion. Kwa mfano, iwapo kama kutakuwa kuna kitu ambacho kitakuwa kinahusisha mtoto, basi watakuwa wanamtumia mtoto huyo kwa ajili ya kufanya promotion, lakini pia kwa ajili ya kujitengenezea masuala ya kiuchumi na kuweza kujiingizia kiasi fulani hivi cha pesa kwenye akaunti zao mama zile ambazo wamejaliwa. Hiyo ni moja kati ya takwimu ya kile ambacho kinaenda kufanyika kwa mtoto wao wote, mtoto wa Tanasha Donna na mtoto pia wa Chibu Dangote kama sehemu ya familia yao mpya zaidi.
The first day, we got 2 days. We got the first day, which is tonight, and we got the second day tomorrow. Here.
E bwana, hebu sema nami kwa upande wako, unahisi mtoto wa Chibu Dangote kwa bajeti hii ambayo ameandaliwa inaweza ikawa ni kiasi gani kwa unavyoona maburungutu haya ambayo yanapita kwenye skrini yako hii right now? Lakini pia unahisi ni kwa nini Chibu Dangote amekuwa akimfanyia free promotion sana Tanasha, tofauti na vile ambavyo tuliona kwa upande wa Hamisa Mobetto na Dylan? Lakini pia unahisi Chibu Dangote ana uwezo wa kuwapenda watoto wote kwa haki moja zaidi? Anazungumzia mtoto wao wa nne ambaye anakuja na wale wengine watatu ambao tayari nao, wote watakuwa ndani ya upendo ule ule, ama ni nani ambaye anaweza akaja kuteka himaya ya Diamond Platnumz? Kwa upande wa mamake mzazi, namzungumzia Bi Sandra, ameshaweka wazi ya kwamba mali zote za Chibu Dangote zitakuwa chini ya usimamizi wa mtoto wao wa kike. Namzungumzia Princess Tiffah kutokea SA, yani South Africa, ndiye ambaye atakuwa na uwezo wa kusimamia karibia kila kitu ambacho anacho. Mbinde inakuja kwa huyu anayekuja bana. Stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV kwa sababu story bado ni nyingi town, na kila update nitahakikisha inakufikia kwa wakati. HBS Billy, that is my name. Make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza ili usipitwe na update yeyote ile masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya info nyingine zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Saka goma la kashikwa midadi.